Africa Rural Development Support Initiative tunakuletea kipindi pendwa Kilimo Biashara Kinalipa. Usiache kulike na kushare. Kupata mwendelezo wa vipindi vyetu, usiache kusubscribe channel yetu na kubonyeza alama ya kengele. Karibu katika kipindi cha Kilimo Kinalipa, Tanzania Tajiri Inawezekana. Mimi wako Janet Leonard, kama kawaida niko na mtaalamu wetu Bwana Herment Mrema ambaye tunakuletea mambo ambayo yanakuja kukubadilisha kabisa fikra zako na namna ambavyo umekuwa ukifanya kilimo. Tunakuletea kilimo ambacho kinakupatia kipato cha uhakika, kipato endelevu na kinakufanya kuwa sehemu ya maendeleo ya nchi nzima. Wewe ndio mmoja ambaye unaweza kufanya Tanzania ikawa tajiri. Tanzania tajiri inawezekana.
Inawezekana.
Bwana Herment, karibu.
Asante, asante sana, asante sana.
Kiliyopita ulituahidi kwamba leo ndo utatuambia sasa zile hatua za uundaji wa vikundi, watu wanaviundaje vile vikundi na uratibu mzima. Karibu.
Asante sana. Nilizungumza kwamba kaya ndio mwanachama wa kikundi. Utaratibu ni jinsi ya kujiendesha. Lazima kikundi kiwe na katiba, na katiba itakuwa na nini madhumuni ya kikundi, uendeshaji wa kikundi, majukumu ya kila kiongozi wa kikundi, na mambo kadha wa kadha ambayo ni muhimu kufuatana na malengo na matakwa ya kikundi.
Sasa hivi tunakiangalia kikundi biashara namba 1, kikundi cha wakulima wanakiundaje, kwa sababu hapa ndio kwenye kiini, hawa ndio mabosi, hawa ndio wanaamua mfumo mzima unaendaje.
Na
Kwa hivyo tuendelee, nataka tu nimsisitize mtazamaji.
ya, kama nilivyosema kwamba kuundwa kwamba ni kuhamasisha wakulima wale wanaelewa somo, wanaona kweli inafaa tuingie kwenye kikundi cha kibiashara, wanakutana wenyewe, wanachaguana kwamba mimi kikundi changu bana nataka nikae na fulani na fulani na fulani na fulani, kwa sababu wale wana maelekeo ambayo yatakidhi matakwa yangu. Tutazungumza lugha moja, hatutakuwa na matatizo ya kushirikiana kwa pamoja, kufanya kazi kwa pamoja katika biashara ya kilimo. Hapo akishakubaliana, hapo atakuwa na jukumu la kutengeneza uongozi. Tutawasaidia kuwapa katiba ambayo wanaweza kaitumia kama rasimu na kuongeza au kupunguza ambayo mambo ambayo wanaona kwamba yanafaa hayafai. Wakatengeneza katiba yao, wakachagua viongozi ambao tunawashauri kwamba wawe na viongozi hawa watano ambao ndio wanatengeneza kamati ya utendaji. Viongozi hao watano inajumuisha mkurugenzi wa kikundi. Mkurugenzi wa kikundi, majina tunayotumia ni ya kibiashara, siyo majina yale tulizoea kama ya vikundi vya jamii, mwenyekiti, katibu.
Ya kibiashara, mwenyekiti, mweka hazina
Hapana, huko tumetoka huko. Tunazungumzia kikundi cha kibiashara. Tuna mkurugenzi wa kikundi cha kibiashara, tuna afisa ambaye yeye anakuwa ni tawala, usimamizi na biashara, usimamizi, mipango na biashara.
wa kikundi.
Alafu tutakuwa na afisa mwingine ambaye ni msaidizi mkuu wa mkurugenzi ambaye anasimamia fedha na mpango wa kuweka na kukopa ndani ya kikundi. Kumbuka tulizungumzia habari ya kujikimu, ambapo lazima tuwe na mfumo wa kuweka na kukopa ambao ndio utaweza kupata hela kwa vyombo mbalimbali ili kuwakopesha wanachama wasiwe tena na matatizo yale madogo madogo ambayo nilizungumzia habari ya kujikimu. Hiyo ndio mfumo utakaosaidia huo hapo. Alafu ndani ya hiyo kikundi kutakuwa na wajumbe wawili ambao wanawakilisha kaya kumi kumi. Kumbuka tulizungumza kaya 20. Kumi kumi. Hizi zitakuwa nawakilishwa na mjumbe mmoja mmoja, ambayo jumla takuwa ni viongozi watano ambao ndio wanatengeneza kamati ya utendaji.
Sasa
Jukumu la mkurugenzi wa kikundi, kazi yake ndio msemaji mkuu wa kikundi.
mkurugenzi.
Yeye ndio mwajibikaji wa shughuli zote na kuhakikisha kwamba mpango biashara ambao kikundi kitakuwa kimetengeneza wakishirikiana na wadau wengine unatekelezwa kama inavyotakiwa. Kwa hiyo ninazungumzia kwamba mkurugenzi wa kikundi ana kazi kubwa, yani yeye ndio kinara, yeye ndio bosi wa kikundi.
Na kazi yake kuhakikisha tu kwamba kikundi kinatekeleza yale yote chokubaliana kutekeleza, hasa mpango wa biashara, na maslahi ya kikundi yanaheshimiwa au na kikundi wanapata wanayoyataka. Ni pamoja na kusimamia uratibu wa shughuli zote nyingine zile na shughuli za viongozi wa chini yake ambao wanafanya kazi kwa niaba ya mkurugenzi. Huyu mkurugenzi wa mipango, mkurugenzi wa mipango, usimamizi na biashara, yeye kazi yake ni kutengeneza, ni kuhakikisha kwamba wanashirikiana na wale wadau au wale wataalamu wa kutengeneza mpango biashara, kutengeneza mpango biashara ambao unatekelezeka, kuhakikisha unatekeleza kwa usahihi, wanakuwa na kumbukumbu za kutosha, wanakuwa na kumbukumbu za kikundi pamoja na uwezekano wa kutoa taarifa za mikutano, taarifa kwa wanavikundi na taarifa zote ambazo zinatakiwa kama katiba na malengo yao yanavyotaka yafanyike.
Mpango na biashara.
Mkurugenzi wa nani, yule afisa wa fedha na msimamizi wa
Ya mikopo,
muundo wa kuweka na kukopa ndani ya kikundi, yeye anahakikisha kwamba anaweka kumbukumbu za mahesabu yote ya wanakikundi kuhusu gharama za kulima mashamba yao, gharama za mbegu, gharama za vitu vyote, gharama zote, mahesabu yake yote anakuwa ni jukumu lake, na anafanya kazi zaidi na wataalamu ambao ndio wanakuwa naye karibu kumsaidia kuhakikisha kwamba kumbukumbu zinakuwa sahihi.
muundo.
Kumbuka fedha, kama kikundi hakitakuwa na fedha nyingi ndani ya kikundi, kwa sababu huduma zitakazotolewa, mikopo itakayotolewa itakuwa ni huduma. Kwa hiyo kikundi hakipei hela kikaenda kulipa huduma, hapana.
Aha.
Kikundi kitapanga mpango biashara, watatafuta watoa huduma, watoa huduma watafanya kazi wanayotakiwa wafanye au huduma inayotakiwa, wanatoa invoice zao au ankara zao za madai, yanahakikishwa na kikundi kwamba ni sawa, ule mtaalamu anahakikisha kwamba ni sawa, inapelekwa benki, analipwa na kikundi kinaingia kwenye akaunti yake kwamba kimekopeshwa kiasi fulani kwa ajili ya gharama fulani. Hii itasaidia sana kupunguza tatizo la wizi na matumizi mabaya ya fedha ndani ya vikundi na vyama vya ushirika na vyama vingine vyote ambavyo tumeona limekuwa tatizo la muda mrefu.
Ya viongozi wakijilimbikizia mali za kwao wenyewe.
Ehe. Na utakuta kwamba kwa vile hakuna hela inabadilisha pale, yani hamna hela nyingi ndani ya kikundi, kwa sababu hata mkulima mwenyewe analipwa pesa yake moja kwa moja kwenye akaunti yake, lakini kumbukumbu zinatengenezwa
Hawa viongozi kwenye ile kamati ya utendaji unasema.
na viongozi ambao pamoja ni mhasibu. Yes.
Aha.
Kwa hiyo wanakuwa na kumbukumbu, wanashirikiana na mkulima naye na kumbukumbu zake, wanahakikisha kwamba kumbukumbu zinawiana na kila mmoja anapata haki yake. Kwa hiyo unakuta kwamba uongozi wao wanapata pesa tu ambazo zimekubaliwa za uendeshaji wa shughuli za kikundi, lakini hawapati hela zile za wakulima ambazo za mauzo na au hela za huduma na kadhalika. Kwa hiyo tunapunguza hela nyingi kuwa ndani ya kikundi au ndani ya chama au uongozi wote ule, ili tuweze kupata viongozi ambao wanalipwa kwa kufanya kazi, sio kulipwa kwa kuja kujinufaisha na fedha za wanavikundi.
Africa Rural Development Support Initiative tunakuletea kipindi pendwa Kilimo Biashara Kinalipa. Usiache kulike na kushare. Kupata mwendelezo wa vipindi vyetu, usiache kusubscribe channel yetu na kubonyeza alama ya kengele.